Shalomu watu wa Mungu. Mungu amenipa neema leo tujifunze, na leo tunaenda kuangalia ndoto tano ambazo ni ishara kwamba milango yako ya neema, nguvu na utukufu wa Mungu sasa vimefunguka, ila wewe hujajua. Maandiko anasema tunapomwamini Mungu anaweza kufungua milango. Soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 14. Maandiko anasema kwamba ukitenda mapenzi ya Mungu na ukafata sheria yake, hizi baraka zitakuwa juu yako. Utafanikiwa mjini na kijijini, kapu lako, mifugo yako, wanyama wako na kila kitu chako kitafanikiwa. Utafanikiwa uingiapo na utokapo. Mataifa watakuwa na hofu juu yako, watakuja maadui kwa njia moja na watatoka kwa njia saba. Lakini pia utafanya mambo makuu na kuwa kichwa na kubarikiwa na kuwa juu. Kwa hiyo sasa unapoona ndoto hizi usipuuze, jua Mungu mwenyewe anaanza kuachilia baraka. Unachohitaji ni kufanya nitakayokuelekeza kwa jina la Bwana. Cha kwanza, unaota unachota maji mlimani na maji meupe na yasiyokoma, ishara ya baraka kutoka juu mbinguni ambazo hazitokoma. Kumbuka Mungu anakaa kwenye milima mikubwa mikubwa. Kumbuka mlima Horeb, kumbuka mlima Sinai, ndipo alipozungumza na Musa. Kwa hiyo ni nguvu ya Mungu ya kukaa kileleni. Ndio maana Yesu alikuwa akipanda mlimani, kwenye mlima wa Mizeituni kuomba, na maana ndo baraka ziko juu. Baraka za Mungu zinatoka juu, lakini ukijiona kwenye mabonde, jua ni shetani anakutaka kushushe na kukuelekeza chini. Ndoto ya pili, unashangaa unamuua mbwa mzinifu mbele yako. Ina maana roho ya aibu, roho ya kukosa nguvu, roho ya majini mahaba, roho inayozuia mafanikio yako, ina maana umeiangamiza, sasa utafanikiwa kwa speed. Lakini ndoto ya tatu, unaona unamnyonga mchawi na kumaliza, au adui unampiga risasi na kumchinjilia mbali. Ni ishara kwamba sasa neema ya Mungu iko juu yako, nguvu ya rohoni iko juu yako. Ina maana Roho Mtakatifu amekuwezesha na malaika wake sasa wako upande wako, na ili giza lianguke mbele yako, ina maana vizuizi. Kumbuka mchawi ni ishara ya shetani anayechinja, kuiba na kuharibu. Ina maana ni mkuu wa giza. Soma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 18, lakini pia soma kile kitabu cha Mithali, Isaya 44:24 na 25. Lakini soma pia kitabu cha Kutoka 23:23. Utagundua kwamba watu washirikina ni watu hatari na wabaya. Nasoma Yohana 10:10, na maana unapoangamiza, na maana ni Roho wa Mungu wa ushindi sasa yuko ndani yako. Lakini nne ni ndoto unaona unakula samaki wakubwa na wazuri. Tunaona samaki anazidiwa, Petro na Yakobo Yohana wanazidiwa na samaki. Tunamwona Yesu anamtuma Petro akavue samaki akatoe yule shekeli ili akalipe kodi. Lakini pia tunaona samaki, Yesu anawaambia wakina Petro kwamba hamtovua tena samaki bali mtaanza kuwavua watu. Kwa hiyo samaki ni ishara ya njia yako ya kuanza kumtumikia Mungu, lakini pia ni ishara kwamba sasa umebarikiwa baraka za mafanikio kupita kawaida. Ndio maana tunaona samaki wanawazidi wakina Petro, wanawazidi wakina Yohana. Ina maana baraka kupita kawaida hadi wanawaita majirani. Na pia tunaona samaki anabarikiwa, anazidishwa na wengi wanakula na wanasaza. Lakini tano na mwisho ni ndoto unashangaa mvua kubwa inakunyeshea, ina maana ishara ya baraka. Maandiko anasema nitawanyesheeni mvua ya baraka. Mvua ni ishara ya baraka, maji kutoka juu. Mbingu ni ishara ya kufunguliwa na neema ya Mungu kutoka juu. Ndio maana tukifuatilia vizuri kwenye kitabu cha Yohana 1:51 tunaona Yesu anasema mbingu zitafunguka na malaika watapanda na kushuka. Ina maana ni baraka za malaika zinakuja juu yako, ni baraka za Baba, ni baraka za upendo wa Mungu, ni baraka za Roho Mtakatifu. Ina maana zinakushukia ili uweze kufunguliwa, kubarikiwa, kuinuliwa, kutakasika na kufanya mambo makubwa kirahisi kwa jina la Yesu. Nami nakuombea Mungu, naomba kwa jina la Yesu akupe baraka za mwilini na za rohoni, afungue kila milango yako, afungue kila mafanikio yako. Sasa nafungua kwa jina la Yesu na kusaini kwa dole gumba la mbinguni la jina la Yesu kwamba wewe ni mshindi, Wewe umefanikiwa, mbingu imefunguka, kila milango ya giza imefungwa, tabia chafu zimefungwa, roho za kuzuia usifanikiwe zimefungwa, na baraka za Mungu nazifungua juu yako kuanzia sasa mpaka milele. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi. Amini kuanzia sasa Mungu yuko upande wako. Anza, kama hujaokoka, amua kuokoka, lakini kama hujamjua Mungu, anza kumjua, anza kusoma neno, anza kuomba, anza kumpenda Mungu Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Na kupa uhakika kuanzia sasa utaona mambo yakibadilika na ndoto hizo zinatimia kwa sasa kuanzia kwa jina la Yesu. Nazibadilisha kutoka baraka za rohoni kuingia mwilini kwa jina la Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neno la Yesu Kristo, lakini pia kwa upendo wa Baba. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Mshangilie mwanaume Yesu kwa makofi. Amini kwamba kuanzia sasa baraka zitakuandama. Utatoa ushuhuda, wewe amini tu. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Shalom.